Niache nayo, wewe unasemaje?
Sikia Buse, Buse. Hii oa, oa.
Ngoja kwanza. Oya.
Rupia.
Oya, tulia mwanangu, oya.
Oa, hii.
Oya, tulia.
Cameraman.
Oya, kwanza basi.
Yesu, uko wapi Yesu? Angalie watu hawa wananiua Baba.
Habari, inakuwaje? Kama kawa, mimi naitwa Mjumba Burudani Dylan BD3. Bwana nipo na Lupyana Classic. Kwa muonekano ukimwangalia unaweza kusema si ripota wa mchongo. Mzee wangu, inakuwaje?
Eh bana, fresh kama kawa.
Kama kawa, kazi nasemaje?
Da, bana tunamshukuru Mungu.
Kumbe tofauti na kufanya comedy na zile pranks ambazo unazifanya, uwaga sometimes unatafuta sehemu unatulia kama hivi, unakunywa maji hivi.
Ya, kwa sababu kuna muda lazima utulize akili uweze kufikiria vitu ambavyo unajua sasa hivi nilikuwa kimya kidogo lakini nilikuwa naweka mipango kwa ajili ya kufanya hit kali, content kali, ku create, yani kuwaza kitu gani nije nacho.
Au sio?
Umeona, kwa sababu watu mimi wananijua kwenye prank na ni lazima nitumie nguvu kubwa kuwaza ni namna gani ambavyo ninaweza nikaja halafu nikawafurahisha mashabiki zangu.
Mtu aweze kufahamu kwa muonekano hapa. Najua wewe ni Lupyana, lakini hivyo ulivyovaa mzee wangu unaweza ukatutolea kwa kofia tukuone vizuri.
Da.
Tuone utaalamu huo.
Da, hatari sana lakini mazingira kama haya mashabiki waga wanakuwa wanasumbua, lakini
Na unaona mbona hamna mtu ambaye anakusumbua. Unaona muonekano.
ya
Mpauko tumeuona sasa.
kama wale hebu ni
Akuhifadhie kidogo eh.
ya
Sasa mzee wangu, nakumbuka mara ya mwisho nimefanya interview na Buse Boy.
nani?
Buse content creator, na yeye ni mzee wa pranks kama ambavyo unafanya wewe. Aliongea vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo aliongea nikasema nikikutana na ripota mchongo nitamuuliza. Alisema Lupyana hafanyi pranks. Pranks zake ni za uongo, anatengeneza, anawaita watu, anawalipa, anaongea hivi na hivi na hivi. Ikatokea mpaka wewe ukamjibu. Nataka nifahamu maoni yako kutoka kwako kuhusu yale ambayo aliongea. Ni kweli unafanya hivyo na ipo?
Labda niseme kitu kimoja. Unajua kila mmoja na mfumo wake wa kufanya kazi, na mtu mwingine ili ale lazima amharibie mtu mwingine. Halafu Buse nilimjibu ile content niliiona, lakini nilitazama, lakini baadaye nikaona ni utoto, sipaswi kumjibu. Lakini the way ilivyokuwa inaenda nikaona hapana, ngoja nimjibu tu, lakini baadaye nilikuja nikajuta kwa nini nilimjibu. Yaani ni mtu ambaye sioni kama anaweza akashindana na mimi. Yaani sioni kama anaweza akashindana na mimi. Kwa sababu Buse wewe mwenyewe unaelewa mimi na yeye nani mkali. Lakini nilishangaa pale na wewe mwenyewe, alafu nyinyi waandishi wa habari muda mwingine mnazingua.
Sasa mimi kosa langu nini bana?
Sikiliza, nyinyi wewe siku ile interview sio kwamba sikuona, niliona. Niliona na wewe ni mshikaji wangu, tunaheshimiana, tumefanya interview nyingi na tumefanya kazi nyingi, lakini kwa kile ulichokifanya mimi mwenyewe binafsi sikukipenda kwa sababu nisikilize.
Sawa.
Cha kwanza kabisa ulionekana kabisa, kwanza inaonekana lile tukio mlilitengeneza.
Sio kweli bwana.
Nisikilize, mimi nafahamu lile tukio mlilitengeneza kwa lengo la kunichafua, si ndio? Mlitengeneza kwa lengo la kunichafua ili mimi nionekane sifanyi comedy, sifanyi kazi nzuri, nionekane na panga watu. Aya, kama hamkutengeneza wakati naongea mshikaji ukasema ila lakini ni kweli, umeona? Lakini pamoja na hivyo ni bado tu kwamba nakuheshimu, ni kwamba kama mshikaji wangu, lakini kile kitu sio kizuri, kile kitu sio kizuri, mimi nakwambia kabisa. Alafu Buse nachomtahadharisha ni kwamba mimi mwenzako nimeshazoea prank, na mtu aliyezoea prank bro, yani hata mtu anichome kisu mimi siogopi. Si unaelewa vizuri? Nisikilize, mimi hata Buse atokee kwa kile alichokifanya, yani nilisha hapa na nilishaongea na ninarudia tena kuahidi kwamba hata akitokea mimi Buse naweza nikampasua kwa kile alichokifanya.
Kwa hiyo nikimpigia hapa mmalizane.
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Sitaki. Kwa sababu gani? Nitamkuza.
Mnajua nyinyi wote ni content creator, nyinyi wote ni wachekeshaji.
Ni ndio, lakini tumetofautiana brandi, kila mmoja na brandi yake. Mimi Buse nimemzidi brandi, Buse nimemzidi mimi brandi.
Brand yako ni kubwa sana.
Brandi yangu ni kubwa sana, brandi yangu ni kubwa sana, kwa sababu hata ukijaribu kuangalia hapa, mimi nimekuja kutulia tu, kuwaza, ku refresh mind, kutulia. Nimekunywa, nimeagiza tu maji, lakini sio kwamba maji, nimeleta gari iko kaushi hapo.
Kumbe kuna ndinga yako.
Bro, nimekwambia hivi, mimi ni brandi, halafu pesa ninayo.
Twende tukaione kwanza. Twende tukaone huko.
Sawa.
Kwa hiyo upo umekuja kuleta gari huko.
Ya, alafu kitu kingine, huyo Buse unayemzungumzia, mimi sioni kama anaweza akanifanya mimi nikapata chachu ya yani hawezi akanimotivate kwa kitu chochote. Si unaelewa? Hawezi akaniongezea kitu chochote. Unaelewa?
Ndio.
Hawezi akaniongezea mimi kitu chochote kwa sababu naona kama ni mtu ambaye bado anatamani gari hiyo ipo. Umeona, hawezi akaniongezea, utaiona sio hapo nyeusi.
Ni hivi magari ni nyingi hapa, ni gari gani?
Umeona, hawezi akaniongezea mimi kitu hicho.
Kameramani zipate gari hizo, shoti gari hizo tuzione.
Ehe, hawezi akaniongezea mimi chochote. Yaani hawezi akaniongezea mimi chochote kwa sababu ni mtu ambaye naona kabisa, haniwezi.
Hii au?
Sijui unaelewa vizuri. Haya, mtu unasema unafanya prank una mafanikio, chuma hii hapa. Umeelewa?
Ha? Kumbe ni?
Bro anaosha kule. Oya. Basi nitakuja mwanangu. Umeona. Sasa vitu kama hivi kuna muda mwingine ni lazima ujue namna gani ambavyo unafanya ili sanaa yako ikue. Umeelewa vizuri?
Sasa mimi Lupyana nachotaka, kwa sababu umesema yeye na wewe hamwezani yani. Mimi nataka nimpigie ili nimpigie
Na haniwezi. Yani cha kwanza nisikilize, cha kwanza haniwezi. Yani kwa lolote lile. Yani labda nikupe siri moja. Buse mimi haniwezi kwa kipaji, kwa mashabiki, kwa followers, subscribers, hata kwa uchawi haniwezi. Ndio nakwambia, nisikilize.
Mimi nampigia. Ngoja ngoja, mimi nampigia simu hapa.
Subiri sasa twende kwenye kivuli huko, uwezo ukaniweka juani hapa, uwezo ukaniweka juani.
Au tuingie kwenye gari huko.
Chana nayo.
Bado hajamaliza.
Jamaa bado hajamaliza, si unaona alikuwa anaosha gari nyeupe ile kule. Umeona?
Hai bwana.
Mimi Buse nisikilize, mimi Buse haniwezi.
Subaru eh?
Mimi Buse haniwezi kwa lolote. Cha kwanza kabisa brand nimemzidi, followers nimemzidi. Alafu mimi nilishaahidi ya kwamba hata akija kujichanganya, yani akija kujichanganya mimi nampasua kwa sababu kile alichokiongea ni kama kunichafulia. Yani ananichafulia, alafu mwisho
Lakini si wanasema content creator waga mnatengeneza ili kupush.
sasa mtu unaweza ukasimama kwenye media ukaongea vitu kama vile, unasimama kabisa kwenye media unaongea, unajitapa, mshikaji hana lolote, hawezi kunifanya chochote. Kwanza haya, ile interview mwenyewe umeona anaongea hana confidence, hana confidence, hajiamini.
Njoo kwa hapa.
Mtu anaongea tu, anasimama mbele za waandishi wa habari anaongea ongea utumbo ambao hata haueleweki. Mtu unaweza ukaongea vitu kama vile, hata kama ni content creator una akili timamu unajitambua, unaweza ukaongea vitu kama hivyo.
Ngoja mimi. Ngoja yeye.
Uwezo ukaniweka juani hapa mzee, ngoja mimi nikae zangu huku.
Sawa, ngoja tumpigie hapa tujue anasema nini.
Unampigia wa nini mzee baba, unampigia wa nini?
Mimi nataka nimalize.
Sikiliza,
Subiri, mimi nataka Lupyana, mimi nataka kila kitu kiwe sawa kwa sababu wote nyie wote ni content creator. Nataka nimpigie hapa muamalize kila kitu kiende sawa. Atapokea sasa na yeye.
Iwe sawa vipi?
Inaita.
Alafu mimi wewe mshikaji nimeshamkataa, mimi nishamkataa.
Subiri, subiri, subiri kwanza basi.
Mimi masuala mimi masuala ya kipuuzi mimi sitaki.
Subiri basi kwanza Lupyana. Ngoja, ngoja.
Mtu anasimama kwenye media na kuongelea, hajui nani. Sasa wewe
Mzee baba, Buse Boy inakuaje?
Oh, alo. Vipi naongea na nani?
Dylan bwana hapa ndugu yako kabisa.
Nani?
Dylan ndugu yangu.
Ah, hebu jitambulishe vizuri basi mwanangu.
mwambie niko na Lupyana kama atasogea hapa.
Niko na Lupyana hapa.
Wewe mwambie kama mwambie yuko na mimi kama atasogea.
Upo maeneo haya hapa? Maeneo gani?
Lupyana ndo nani? Nani Lupyana ni nani kwanza?
So unaona ashaanza kuogopa.
Unavyoniambia Lupyana.
We muite, mwambie, we mwambie.
Ripota wa mchongo, sikia sasa. Manake ameniambia kwamba muamalize mkutane hapa kama inawezekana muamalize.
Ayamalize wapi? Mimi naweza nikampasua. Daila nisikilize.
Unasikia anachokisema?
Na kuheshimu sana.
Hapa kuna kelele nyingi hapa, mnataka hela ya kula au?
Na kuheshimu.
Sikia wewe uko wapi sasa hivi?
Mimi niko mitaa Mlimani hapa Mlimani City.
Sasa kwa mlimani hapa siko Sky Mall hapa kwa pembeni hapa. Kama unaweza kufika hapa.
Sasa nafikaje fikaje tu, unajua unavyoniambia kwamba naweza kufika sijui mna appointment na mimi au
Lupyana anataka kuonana na wewe.
Anaogopa, nisikilize. Akisikia mimi niko hapa hawezi kuja.
Lupyana anataka kuonana na wewe kaka. Fanya kama unasogea hivi.
Hawezi kuja. Mimi si ndo nakwambia.
yupi kwanza Lupyana gani?
Ripota wa mchongo.
We mwambie unamuita wewe. Mwambie unamuita wewe aje.
Umesikia kaka?
Unajua upumbavu kama huu tunaweza tukafumbia macho
Eh?
Hebu njoo kwanza tufanye hata kama ka interview fulani hivi. Ili
Interview. Sasa unajua mimi niko Mlimani City hapa, nimeingia nafanya shopping kidogo hapa. Sasa naweza mkavumilia kama dakika moja hivi nitakuwa ni sehemu gani umesema?
Sky City Mall hapa kwa hapa pembeni hapa. Nakusubiri mimi, nakusubiri hapa.
Ah, poa, dakika 2 itakuwa hapa au moja hapo.
Haya poa, nakusubiri.
Ah, chukue gari hapo.
Lupyana anakuja. Anakuja alipo nani Buse.
Nisikilize. Yaani kwanza kabisa hawezi kukanyaga sehemu ambayo mimi nipo, hawezi kukanyaga. Alafu mimi nilishaaga tangu nyumbani. Mimi nimekuja mjini kutafuta hela. Mimi nimetumia hela nyingi sana, nimetumia nguvu kubwa sana kuweza kutengeneza jina langu. Alafu mtu anakuja tu ananiharibia jina langu.
Kwani
Anasema mimi siwezi kuigiza, mimi sio mchekeshaji.
kikubwa subiri Lupyana.
Hivi mtu anaweza akakuzungumzia mimi natengeneza miaka mingapi brand yangu?
Kuna
Mimi napigwa watu alafu anasema anasimama tu anaongea kwa watu, kwa waandishi wa habari, oh hana brand yoyote na hawezi kufanya kazi yoyote.
Ni kile tu alichokisema.
Buse anasimama kwa waandishi wa habari anaanza kuniongelea mimi upumbavu kama huo.
Subiri kwanza. Subiri kwanza Lupyana, usikasirike. Ni kile tu ambacho alikisema au kuna mengine huko nyuma yashakutokea?
Sio kile alichokisema. Kwanza kabisa ujue kwamba Buse kuna muda ananipigia mimi ananiomba ushauri. Sio, unanielewa vizuri? Yaani kuna muda ananipigia mimi ananiomba ushauri. Ananiomba ushauri, bana ndugu yangu hapa nimekwama, sijui nime nini. Umeona huyu mpumbavu?
Aha, Buse Boy.
Umeona mpumbavu huyu?
Inakuwaje mzee wangu? Kumbavu vipi?
Oa vipi, mbona kama sielewi yani wewe
Ah, nilikuwepo na Lupyana.
Uelewi vipi wewe kusema kwa waandishi wa habari?
Subiri basi kwanza, subiri kwanza.
Subiri, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Subiri, subiri Lupyana.
Huyu mjinga mimi kaniharibia. Subiri, ngoja kwanza.
Subiri tumuelekeze, subiri.
Huyu mshikaji mimi kaniharibia kinoma, kaniharibia jina langu.
Subiri.
Anasema kwa waandishi wa habari anasema jamaa.
Lengo hapa ni muyamalize kila kitu kiwe sawa.
oa. Who is this guy? Huyu ni nani kwanza? Unakuta nani wewe?
Huyu ndo ripota wa mchongo, mfahamu bwana Lupyana, huyu ndo ripota wa mchongo mwenyewe.
Ah, sio nani wewe unijui mimi wewe?
Oa.
Unanipigia simu unaniomba ushauri.
Subiri basi kwanza.
Bro, sielewi
Hivi.
Lengo ni kile ambacho ulikiongea kile.
sijui nini.
Eh.
Kuna interview ambayo tulifanya na kama unakumbuka.
Eh.
Anasema kwamba ndo tunataka tuyamalize sasa.
Anasimama kwa waandishi wa habari anasema, "Oh, sijui hajui kufanya pranki."
Ndo kile ulichosema ndo hichi hapa yupo na yupo sasa hapa Lupyana.
Tuyamalize wapi? Mshamba tu huyu.
Ni kweli hicho ambacho amekisema kina uhalisia kwamba yeye anachukua content za kutengeneza?
Aseme hapa mbele kama mimi. Sikiliza, muulize hivi kwamba mimi na yeye mkubwa nani kwenye sanaa?
Afu unajua ulivyokuwa unanipigia sikujua kama unakuja kunikutanisha na huyu dogo unajua.
Yaani mkubwa nani kwenye sanaa? Sasa dogo nani?
Kidogo.
Huyu mshamba tu mbwiga mmoja unakuja kunikutanisha na mbwiga huyu. Dogo nimemfundisha kazi mwenyewe huyu, sawa, mjini nimemkaribisha mwenyewe. Kwa mimi unamjua ni huyu hawezi akanifanya, huyu hawezi akaongea chochote yani
Buse nisikilize.
Kumbe mzee wangu kazi umefundishwa
kazi nimemfundisha
Yaani
na Buse.
mwenyewe.
nisikilize. Nisikilize. Buse nisikilize.
Lupyana. Aha.
Mimi umenifundisha kazi wewe.
Wewe unaongea nini huyu?
Mimi umenifundisha kazi wewe.
Oa. Wewe unaongea nini huyu?
Buse nakuheshimu mwanangu.
Subiri basi.
Oa.
Buse nakuheshimu mwanangu.
Subiri, subiri.
Buse mimi nakuheshimu mwanangu.
Sio hivyo, sio hivyo, subiri.
Nisikilize, wewe muache, muache,
Buse wewe sikiliza,
Subiri, subiri.
muache, muache aje.
sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Subiri kwanza, umesikia?
Wewe muache tu aje. Unasemaje kwani?
Lengo hapa ni kumaliza kila kitu kiwe sawa, wala sio ugomvi.
Subiri. Hawezi
Oa,
Wala sio ugomvi.
akanizalisha mbele ya media.
sikiliza
Hawezi akanizalisha
Sikiliza Buse, umesikia?
nisikilize, nisikilize.
mbele ya media.
Lengo sio ugomvi.
Wewe unaweza kunizalisha mimi?
Huyo mdogo wangu afu
Wewe ngoja
Subiri basi.
huyu hawezi huyu
nisikilize.
Tulimalize, yani lengo sio ugomvi.
aongee chochote kwangu, ni mshamba tu kama washamba wengine.
Kila kitu kitakuwa kiishe.
Afu nisikilize.
Subiri. Subiri, umesikia?
Yaani mwanangu kumbe afu unajua mwanangu kumbe nawe
Nyie wote ni content creator
Sikiliza,
unazingua mwanangu.
bwana.
sikiliza, sikiliza.
Usichukulie hivyo.
Wewe kumbe nawe unazingua.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Wala usichukulie hivyo. Nyie wote ni ma content creator.
Ambaye amemzidi followers mwenzake nani? Nani mkubwa? Nani mkubwa kumzidi mwenzake?
Hayo mambo achana nayo.
Sasa followers ndio unaongelea followers, unamwongelea mtu followers.
Mimi ninachotaka hapa muyamalize, Buse.
Followers ni nini yani?
Tuyamalize nini?
Followers ni
Mimi
Kila kitu kiwe sawa.
nini yani?
siwezi mimi nikaongea na huyu. Huyu ni mshamba.
Wewe huyu anamjua nani huyu?
Eh?
Nani anamjua huyu?
Huyu ana watu wake na ana watu wake.
Huyu si mshamba tu, nani anamjua huyu?
Kila mtu ana
Oa Buse mimi mshamba.
Wewe mshamba tu.
Oa sikiliza, sikiliza.
Oa mwanangu, hebu niache naye kidogo.
Oa, oa kameramani.
Niache naye mwanangu, oa niache naye.
Kausha, kausha.
Mimi niache naye, wewe niache naye, niache naye.
Oa, kausheni babu, kausha. Kausha.
Niache naye. Wewe unasemaje?
Sikia Buse, Buse. Hii oa, oa.
Ngoja kwanza. Oa.
Rudia.
Oa tulia mwanangu, oa. Oa tulia.
Oa, hii. Kameramani.